Bwana tunaona ya kwamba ni Mungu huwa anaalao ikaweza kutupata. Bwana asifiwe. Na ndiposa neno la Bwana linasema ya kwamba utakapopita katika maji mengi usiogope, utakapopita katika mito usiogope, ni kwa sababu mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kuandaa moyo wako, ni kwa sababu kuna maji, kuna mito. Bwana asifiwe. Kuna maji mengi, kuna mito na kuna moto. Bwana asifiwe, ambao tutapatana nayo katika safari, lakini tunaona ya kwamba kuna ahadi ambao Bwana ametuahidia. Wakati tulikuwa kwa class, tunaona ya kwamba kuna lesson iliingia, tuliambia kwamba tuandike 200 promises, na ilikuwa kazi rahisi, lakini siku hii nasoma tu naona ya kwamba hizi ni moja ya ile promises tulikuwa tunaambiwa. Hapa tunaona ya kwamba kuna hii ahadi ambayo Bwana ameahidi hawa wana wa Israeli, ama siku ya leo anatuahidi ya kwamba takapopitia katika maji mengi tusiogope, ni kwa sababu Bwana ako pamoja na sisi. Kwa hivyo nimesema ni mambo matatu na tutaendelea kuona moja kwa moja ili tukaweze kuelewa, ili wakati unapopitana katika jaribu unajua ya kwamba hii iko katika level gani. Je, iko katika maji mengi? Je, hii ni mito? Je, hii ni moto? Bwana asifiwe. Na tukielewa hivyo, tunapoingia katika maombi kuitisha hizi ahadi ambao Bwana ametuahidi, ya kwamba unapopitia katika hiyo jaribu unamkumbusha Bwana ya kwamba ulisema ya kwamba hautaniacha, ulisema ya kwamba nisiogope, ni kwa sababu utakuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo utajua ni ombi gani ambao utaomba, na hakika Mungu wetu ni mwaminifu, yeye hutimiza ahadi zake. Kwa hivyo kuna umaana sana wapendwa, wa kujua ahadi za Bwana, wa kujua neno la Bwana, ni kwa sababu utakapopatana na majaribu utasimamisha ombi gani. Bwana asifiwe. Utamwambia Bwana, imeandikwa, umetuahidia ya kwamba utakuwa pamoja na wewe, na ile hali ambayo itakapokupata hautaogopa mpendwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu utajua ya kwamba Bwana ameniahidi ya kwamba atakuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo wakati unapopitia katika maji mengi, unapopitia katika majaribu, unajua ya kwamba hauko peke yako, uko na Mungu. Bwana asifiwe. Na utakapojua ya kwamba uko na Mungu, hautaogopa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ambao tumeitwa na Kristo, sisi ambao tumeokolewa na damu yake, tujue ya kwamba Bwana ako pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tumeahidiwa katika neno la Bwana. Tunaenda kuangalia the waters. Bwana asifiwe. The first jaribu ya kwanza nimesema three forms of troubles ambao tunapatana nazo katika hii safari, na jambo la kwanza tunaona ya kwamba ni maji mengi. Amesema ya kwamba atakapopita katika maji mengi atakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo naona ya kwamba maji mengi kwa Kizungu inaitwa destruction, uharibifu. Na hii uharibifu sio wa leo, ikipita miaka 10, ni kitu ambayo inafuatana. Bwana asifiwe. Inaweza kuja ni leo, kesho unapatana na jaribu ingine, unapatana na ingine. Hiyo ndio inaitwa the waters ama maji mengi, kitu ambayo inafuatana, unashindwa ni gani. Unakuta ya kwamba kuna ugonjwa, umefutwa kazi, mtoto amefukuzwa shule kwa muda kiasi. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba kuna mtumishi mmoja ambaye tunamjua aliweza kupatana na haya majaribu, ambaye anaitwa Ayubu, na tunaenda kusoma hiyo neno ili kwamba tukaweze kuelewa katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu. Amen. Tunaona mtumishi wa Bwana aliweza kupitia hiyo maji, lakini tunaona kwamba aliweza kushinda.
Tusomee Ayubu 1 nasikia mstari wa kwanza ni Kiswahili.
1:1.
Yes.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mmoja aliyemwarifu Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 5,000 na jozi za ng'ombe 500.
Tusomee kuanzia mstari wa 13. Unaona ya kwamba ni refu sana. Kuanzia mstari wa 13 tuone hiyo mambo. Hiyo stori ya Ayubu tunaijua, washa tukaweze kuingia mstari wako wa 13, tutabarikiwa.
Okay, 13.
13 mpaka 19.
Mstari wa 13 inasema ya kwamba kulitukia siku moja huo hawa naye binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, jumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walio wakilima na punda walio sorry, nirudie tena. Mjumbe akamfikiria Ayubu akamwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilishwa karibu nao, mara Washeba wakawapolia, wakashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam,
Mpaka mstari wa 19 tunaona huyo mtumishi alikuwa mtumishi ambaye anayemwogopa Mungu, na tunaona ya kwamba shetani hata anaulizwa na Mungu, umenionea mtu wangu mwaminifu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba majaribu ama shida ambayo inatupata sio kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Tunaona ya kwamba Ayubu alikuwa mtu mkamilifu, lakini tunaona ya kwamba hii mambo ambayo ilimpata, hata mmoja akileta ripoti, mwingine akimaliza, mwingine analeta. Hiyo ambayo ndio tunaita the waters ama maji mengi. Ni mambo ambayo inatupata katika hii safari inafuatana. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa maji. Tunaona ya kwamba Ayubu aliletewa mali yake yote imeisha. Tunaona ya kwamba hata watoto wake waliweza kuisha. Kwa hivyo wakati tuko katika hii safari, tujue ya kwamba kuna mambo ambayo itatupata. Kwa hivyo ni vizuri tuwe watu wa kuandaa mioyo yetu ya kwamba majaribu haina budi kutupata, lakini ni vizuri tukaweze kuandaa mioyo yetu tukijua ya kwamba Bwana ako pamoja na yeye. Kwa hivyo lazima kanisa la Bwana tuwe strong. Bwana asifiwe. Majaribu isiweze kututoa katika mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kitabu cha Korinthia inasema ya kwamba Bwana huwa anapima, anaona ya kwamba hii ataweza. Alipokuwa anaashiria shetani akaweza kumjaribu mtumishi wake, alijua ya kwamba ataweza. Kwa hivyo wakati majaribu inapopata katika hii safari, hata hiyo tumeambia ya kwamba ni maji mengi, Bwana huwa anajua ya kwamba utapitia hiyo na utakuwa mshindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wakati unapopitia katika majaribu, mwambie Bwana akutie nguvu. Bwana asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba Bwana atakuwa pamoja na sisi. Hiyo Ayubu aliweza kupitia hiyo mambo, mali yake ikaisha. Bwana asifiwe. Mpaka watoto wake wakaisha. Lakini tunaona ya kwamba Ayubu aliweza kumaliziwa akiwa na nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa na Bwana, tukiwa na imani ya kwamba katika hii jambo ambayo ninapitia siko peke yangu, Bwana ako pamoja na mimi, hakika tutashinda. Bwana asifiwe. Hakika tutakuwa washindi, kama vile tunaona ya kwamba Ayubu aliweza kushinda. Alipatwa na jaribu lingine na lingine. Unaweza jikuta ya kwamba kifedha yako ulikuwa kazi umefutwa. Bwana asifiwe. Ama biashara yako imeisha, unakuta ya kwamba mgonjwa, mtoto amegojeka, umefungiwa nyumba kwa muda mdogo. Bwana asifiwe. Iende ni mwezi, iende ni wiki moja, ama ni siku zinafuatana, ujue ya kwamba unapitia katika maji mengi. Lakini tumeambiwa ya kwamba tusiogope, ni kwa sababu Bwana ako pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati kanisa la Bwana tuko nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe strong, lazima tuwe connected na huyu baba wetu, tukaweze kutembea kama vile Ayubu alikuwa, tuwe watu ambao ni wakamilifu. Bwana asifiwe. Ili wakati unapomuita Bwana, kwa sababu wewe ni mtoto wake, unatembea kadri na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Wakati atakapomuita, hakika atakushindania na utatokea ukiwa mshindi. Shetani ama Mungu anajua ya kwamba hiyo jambo hauwezi peke yako. Bwana asifiwe. Lakini anakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kutembea na Mungu, tusimwache Mungu wapendwa, tutembee saa yote na Mungu. Hata majaribu kama hii inapotupata, tusimwache Mungu, tusimnung'unikie Mungu. Bwana asifiwe. Maana ukinung'unikia Mungu, nani atakushindania? Daudi alisema ya kwamba heri kuanguka mikononi mwa Bwana. Bwana asifiwe. Ukiwa mikononi mwa Bwana. Kwa hivyo sio wakati unapopatwa na majaribu unahama kanisa, ukienda ingine ukitafuta msaada. Wengine unakuta ya kwamba tunaenda kutafuta msaada Misri ama kwa nguvu za giza, lakini Bwana anasema ya kwamba tusiogope, tusinungunike, tusimame imara, ni kwa sababu Bwana ako pamoja nasi na atatushindania. Sijui kuna mmoja anasema ya kwamba nimejipitia hiyo hali wakati mtumishi wa Bwana, hapo ndio napitia Wewe unaangalia unaona kwamba kazi sina, watoto sijalipia school fees, hata wengine labda hawakufanya mtihani, nyumba imefungwa ama umepewa muda, usiogope. Na by the way, hiyo jambo ambao unapitia Bwana anajua. Si maandiko inasema ya kwamba hakuna jambo ambalo inamtokaga nyuma, anajua hiyo situation, hiyo hali, hiyo maji, lakini anasema ya kwamba hiyo maji haitatugharikisha, hiyo ugonjwa, Bwana asifiwe, haitakumaliza. Kuna wengi wamegonjeka, hata wanaonekana ni kana kwamba wanakufa, lakini kwa sababu Bwana ako katika ule ugonjwa, unatokea ukiwa ushindi. Hakika tunaona ya kwamba wakati Ayubu aliweza kumalizia hii jambo, maandiko inatuambia kwamba alilipwa a double portion. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuwa katika hii situation na Bwana ameallow maji ikaweza kukupata, ukimalizia na hiyo maji hautakuwa vile, utakuwa na ushindi zaidi. Tunaona ya kwamba Ayubu alilipwa a double portion. Kwa hivyo naona ya kwamba wakati Mungu anapoallow hii mambo itupate, inatupata kwamba akaweza kutuinua in another level. Bwana asifiwe. Kama biashara yako ilikuwa ya 1,000, unakuta ya kwamba umepanda. Kwa hivyo kuna umaana kanisa la Bwana kuvumilia katika hiyo maji. Mtumishi wa Bwana aliweza kuvumilia na tumeona ya kwamba mwishowe aliweza kulipwa kitu na kingine. Maandiko inasema ya kwamba hata watoto ambao aliweza kupata walikuwa warembo, walikuwa wazuri kuliko wale wa kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maji inapopita, wapendwa, tusiogope. Hata kanisa la Bwana linaweza patwa na hiyo jambo la maji. Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba mambo haiendi kama vile inastahili. Unakuta ya kwamba labda ni wazee, ukute hawako. Bwana asifiwe. Viongozi wote wameondolewa. Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba kifedha imeondolewa. Bwana asifiwe. Ni njia moja ya Mungu ya kutuinua in another level. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna jambo ingine tumesema ya kwamba there are three types of troubles ambao hutupata. Hiyo ni maji, na tumeambia kwamba kuna ushindi. Bwana asifiwe. Tunapopitia katika maji na tutakuwa bora. Bwana asifiwe, kuliko vile maji ilitupata. Ulijipata hata kiroho. Hii jambo pia hata inatusaidia wakati tunapopitia katika majaribu, maisha yetu ya kiroho inainuka zaidi. Bwana asifiwe. Na ni kwa wale ambao wako connected na Mungu, sio wale wanaenda kutafuta msaada kwingine, ni wale wanaendelea na kumtafuta Bwana katika hali ya magoti. Bwana asifiwe. Katika kuingia katika fellowship, sio wakati wa kuondoka katika fellowship ni kwa sababu ya majaribu. Wewe ukiondoka katika fellowship hautakuwa kama vile mtumishi wa Bwana Ayubu alikuwa, wewe utakuwa failure. Bwana asifiwe. Lakini ukiremain katika ushirika wa Mungu, Bwana asifiwe, ukiremain katika ushirika wa ndugu na dada, ukiendelea na maombi na kumtafuta Bwana, ukiendelea na utakatifu, mwisho wa hiyo shida ya hiyo maji mengi ambayo unapitia itakuwa bora. Kwa hivyo wakati tunapopitia katika maji mengi, kanisa la Bwana, tuzidi kuingia na kumtafuta Bwana zaidi na zaidi. Bwana asifiwe, ili hata maisha yetu ya kiroho yakaweze kuwa imeinuka. Bwana asifiwe, ya kwamba hautaremain mtoto wa kiroho tena. Bwana asifiwe. Nilisema siku ya Sunday ya kwamba ate majaribu ni baraka. Bwana asifiwe. Na tunaona hakika ni baraka. Ndio Ayubu aliweza kupitia katika majaribu, lakini baadaye alilipwa double portion. Bwana asifiwe. Na ndiposa neno la Bwana katika James linasema ya kwamba tufurahie wakati tunapopitia katika majaribu, maana katika hilo majaribu kuna kuvumilia, kuna mambo makubwa. Kwa hivyo vumilia wewe ambao unapitia katika maji mengi, ambao umejiangalia unakuta ya kwamba kwako ni destruction, hakuna kitu kimesimama, sio watoto hawaeleweki, sio biashara hata sina. Bwana asifiwe. Sio magonjwa, huyu akigonjeka akipona, huyo mwingine anapona. Jua ya kwamba wewe unapitia katika maji, unakuta ya kwamba hata watu wanaweza kukuteka. Bwana asifiwe. Ni Mungu ameallow. Bwana asifiwe. Akijua ya kwamba kuna mahali Kupeleka. Hiyo jambo ingine tunaona ya kwamba it is the rivers. Bwana asifiwe. Wale wamechelewa, tumesoma the books of Isaiah 43 mstari wa kwanza na wa pili. Tumeona mambo matatu ambayo mteule anapitia katika hii safari ya wokovu, lakini tunaona ya kwamba kuna ushindi. Japo hiyo ingine tumesema it is the rivers or the stream, ni mito. Bwana asifiwe. Amesema ya kwamba atakapopita katika the rivers ama mito haitatugarikisha. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha ya kwamba tutapitia katika maji mengi, na katika maji mengi unakuta ya kwamba ni maneno ambayo inatoka kinywa cha mwanadamu. Unakuta ya kwamba mtu ameweza kutumika tu na shetani. Bwana asifiwe. Na huyu mtu ni mtu ambaye ni wa karibu sana, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni mzazi, anaweza kuwa ni mtoto. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba katika hiyo tu kitabu cha Ayubu, yule mtu aliweza kutumika ni mke wake. Bwana asifiwe. Wakati mke wake, tunaona jaribu ya mwisho ambayo ilipata Ayubu ni magonjwa. Bwana asifiwe. Na wakati magonjwa ilimpata, tunaona ya kwamba mkewe aliweza kutumika na akamwambia kwamba utarimei kushikilia huyo Mungu wako, si mtukane ukufe. Bwana asifiwe. Katika hii safari unakuta ya kwamba ule mtu wako wa karibu, Bwana asifiwe, unapoingia kumtumikia Bwana, anatumika na shetani kukuambia maneno ambayo inakuvuta moyo. Bwana asifiwe. Na wengi unakuta ya kwamba hawako katika nyumba ya Bwana ni kwa sababu walipatana na hii maji wakakosa kuvumilia. Bwana asifiwe. Lakini si tumehakikishiwa ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nasi hata katika hiyo rivers. Bwana asifiwe. Hiyo mito, Bwana atakuwa pamoja nasi hata wakati watu wanapokuinukia na maneno. Bwana asifiwe. Unapopitia katika majaribu, unakutana na watu wanakwambia ni kama vile hata Ayubu aliweza kuambiwa na marafiki zake, ni kana kwamba wewe umemkosea Mungu. Sijui kama wewe ushapata jaribu, ushapatana na hiyo maji, na unakutana na mtu ambaye ni wa karibu, ienda ni rafiki yako, ienda ni mume wako, ni mke wako, ni mtoto wako, anakwambia ni kana kwamba wewe umefanya dhambi. Bwana asifiwe. Hiyo ni jambo moja ambao tunaopatana nayo katika hii safari, na tumeambiwa ya kwamba it is the rivers or the mito. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anakwambia mambo inakuvuta moyo. Bwana asifiwe. Na kama huna Mungu unashindwa na kuendelea katika safari, lakini ukiwa na Mungu, Bwana atakutia nguvu, watakuvuta moyo. Bwana asifiwe. Watakuvuta moyo, watakuwekelea mambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mambo yote ambayo inatokana na kinywa cha mwanadamu, hiyo ndio inaitwa mito. Watakwambia kwamba ile ugonjwa unapatana nayo ni kwa sababu umetoka katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Wengine watakwambia hiyo shida unapitia ni kwa sababu ya hiyo kanisa ambayo unaendelea unaenda na kufanya. Wengine wanakwambia na vile naonanga sana ukienda kanisa hata ukosaji, na sisi tunaenda kwa biashara zetu na mambo yetu inaenda vizuri. Hiyo ndio mito ambayo siku ya leo tunazungumziwa nayo. Unaambiwa na vile unaamkaka mapema, ukienda kutafuta huyo Mungu, inaonekana ni kama kwamba Mungu wako amekuacha. Hiyo ndio ile step ya pili ya mito. Bwana asifiwe, ambao ni the rivers. Lakini maandiko imetuambia kwamba Bwana yuko pamoja na sisi. Watu watakuambia maneno. Bwana asifiwe. Wengine hata watakutukana, hata wale mko kwa familia moja, hata ya Kikristo, unakuta ni dada mnasoma na yeye kanisa, lakini anakuambia jambo unasikia ni kana kwamba unamezwa na dunia. Bwana asifiwe. Sisi tunaona mtumishi wa Bwana, lakini namfurahia ni kwa sababu mtumishi wa Bwana hiyo kitu haikumvunja moyo, aliendelea na safari, akaambia mke wake, unaongea kama wanawake wajinga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati watu wanapokuinukia na maneno, Bwana asifiwe, isikuvunje moyo, jua ya kwamba Bwana amepima na anajua ya kwamba hii wananitukana, wanakuwekelea mambo. Bwana.
Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, atatushindania na haya yote. Kwa sababu ya muda tutaenda hiyo kitu ingine, the third trouble, it is the fires. Bwana asifiwe. Tutakapopita katika moto haitatuchoma, hata mwali wake hautatuteketeza, ni kwa sababu Bwana ako pamoja nasi. Hii naona nayo inatokana na wale, ni majaribu ambayo inatokana na wale wako na authority juu yetu. Hii ni ya kutuzuilia tukaweze kutuzuia tusiweze kumwabudu Mungu wetu. Bwana asifiwe. Wakati umeamua kumtumikia Mungu, unakuta ya kwamba kuna jambo imetokea inakuzuilia. Bwana asifiwe. Lakini jua ya kwamba uko na Mungu, haijalishi majaribu, haijalishi vizuizi, zitawaka kama moto. Bwana asifiwe. Ukiwa na Mungu mpendwa, utakuwa mshindi. Tunaona kuhusu watumishi wa Bwana Shadraka, Meshaki na Abednego walipoamua kumtumikia Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba waliwaambiwa wakaweze kuinamia hiyo miungu, Bwana asifiwe, ya ule ufalme Nebukadneza, lakini tuliona ya kwamba waliweza kukataa. Kwa hivyo kanisa la Bwana lazima tukaweza kujifundisha na hawa vijana ambao ni watatu, walisema ya kwamba hawataweza kuinamia miungu ya ufalme, hata hiyo sanamu ambao ameitengeneza hawataweza kuinamia. Bwana asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba mwishowe waliweza kushinda. Bwana asifiwe. Hata kama walirushwa katika ile moto, Bwana asifiwe, tunaona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na wao, mpaka mfalme anasema ya kwamba si tulirusha watu watatu na ninaona mtu wa nne na anakaa ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati unapopitia mambo ambayo inakuzuilia kumwabudu Mungu, Bwana asifiwe, Bwana ako pamoja na wewe, kama vile alikuwa na hawa vijana, hata wewe atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi utapitiwa katika majaribu gani, usiache kumtumikia Mungu. Endelea na kumtumikia Mungu. Hawa vijana hawakuacha kumtumikia Bwana, walisema hata kama hatatumaliza, hata kama Mungu wetu hatatuokoa, sisi hatutamuinamia miungu mingine. Wakati unapoamua kuachana na miungu ya baba zenu, Bwana asifiwe, kuna nguvu ambazo zinainuka, Bwana asifiwe, na zinakupiga sana. Mwingine anasema ya kwamba lakini ni wale ambao hawako strong. Kanisa la Bwana lazima tuwe strong. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo inakupata, unaona heri nikaweza kuabudu miungu ya baba yetu, maana mahali pale nilikuwa ninakaa vizuri. Bwana asifiwe. Kuna wengi nimepatana na wao, hata wanasema ya kwamba sisi Wakristo tumekuwa wajinga. Ni kwa sababu tuliacha miungu ya baba zetu. Bwana asifiwe. Na sisi tunaona Ibrahimu aliambia kwamba akaweze kuacha miungu, akaweze kuacha kwao, ni kwa sababu baba yao na mama yao hawakuweza kuabudu Mungu wa kweli. Na sisi lazima wakati tunapoinuka kuacha miungu ya baba zetu, kuna nguvu ambayo zinainuka. Tunaona ni kana kwamba tutaenda kushirikiana na baba zetu. Unaona saa zingine hawana shida, wanaendelea vizuri, lakini kuna kitu moja ninasemaga, hata ukipitia katika shida na ukaweza kurithi ufalme wa Bwana, lakini tumeambiwa kwamba Bwana atakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo unapoacha kuabudu miungu ya baba yenu, Bwana asifiwe, unapoacha kumtumikia Mungu kwa kigeni, Bwana asifiwe, kuna nguvu ambayo huinuka. Bwana asifiwe, unakutwa na jambo, Bwana asifiwe, lakini ukiwa na Mungu utashinda. Bwana asifiwe. Unapoangalia hapo nyuma unaona ni kana kwamba unaendelea vizuri, lakini wakati uliamua kumtumikia Mungu unakuta ya kwamba kuna majaribu, lakini kwa hiyo majaribu tumeambiwa Bwana ako pamoja na wewe. Kwa hivyo kuna nguvu wakati unapopitia katika mito ambayo zilikuwa na watumishi wa Bwana Shadraka, Meshaki na Abednego. Maandiko inatuambia kwamba hata wale watu ambao waliwarusha katika ile moto, Bwana asifiwe, ndio waliweza kuteketezwa mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Mfalme Sema ya kwamba wataabudu huo Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi utapitia mambo gani, lakini mwishowe hawa watu walikuwa na kuzuilia usiweze kumwabudu Mungu. Watasema wanataka Mungu wako. Kwa hivyo ni kwa yule ambaye atakayevumilia katika hii moto. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo hutuzuilia ambao iko katika hiyo moto ni mambo ya ulimwengu. Unakuta ya kwamba ndio ulikuwa unafanya anasa wakati hauko umeokoka, lakini unapookoka unakuta ya kwamba kuna pingamizi mingi. Bwana asifiwe. Aidha ni marafiki zako wanakuonyesha raha za huko. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu umeamua, jitie moyo. Bwana asifiwe. Ukijua ya kwamba Bwana ako pamoja na wewe na atakupatia ushindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe unaona ya kwamba wakati nilianza kumtumikia Mungu, saa zingine hata tunaangalia watumishi, unasema ya kwamba wakati walimwagiwa mafuta majaribu inakuja. Bwana asifiwe. Ni ya kutuzuilia. Bwana asifiwe. Unajua ya kwamba shetani anajua ni jambo gani Baba ametuwekea, na wakati ameona ndani ya moyo wako umeamua kumtumikia Bwana, umeamua kuhubiria mataifa, Bwana asifiwe, analeta vizuizi zake, lakini hizo vizuizi zikuzuilie kumtumikia Mungu. Ni kwa sababu Bwana ametuahidia ya kwamba atakuwa pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo lolote lisiweze kukutoa katika wema wa Bwana. Jambo lolote lisiweze kukutoa katika hali ya kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati Bwana alikuwa ananipatia hiyo neno, nikakumbuka wakati niliweza kuvunjika mguu, Roho wa Bwana aliweza kuniambia kwamba kuna kitu umepokea na imekasirika shetani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa najua ya kwamba napitia katika moto. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nimeamua kuna kitu Bwana ameweka ndani yangu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio shetani alikuwa anapigana nayo. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Bwana ni kwa sababu amenipa ushindi tena. Bwana asifiwe. Na namshukuru Bwana ni kwa sababu amenisimamisha tena. Kwa hivyo haijalishi umepitia muda gani, mimi nimepitia mwaka na miezi 2. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya ile kesha tulienda pale Sheepgate. Roho wa Bwana alinena na akasema ya kwamba ametuondolea magonjwa, na wale walikuwa wamefungwa wamefunguliwa. Kutoka hiyo siku niliweza kupona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na anatuhakikishia ya kwamba hatutagharikishwa. Na Psalms 124 maandiko inasema ya kwamba sipokuwa ni Mungu amekuwa upande wetu, tungekuwa tumemalizwa. Kwa hivyo wakati tuko katika hii safari, tujue ya kwamba Bwana ako upande wetu. Hata hiyo maji mengi, hata hiyo mito, hata hiyo moto, Bwana asifiwe, haitatubarikisha. Ni kwa sababu tuko na Mungu mkubwa. Na nilikuwa naangalia, ninaona hata Mungu mwenyewe kuna wakati aliweza kupigana na maji, wakati alikuwa anaumba ulimwengu. Maandiko yanasema ya kwamba katika Genesis 1 ya kwamba naye Roho wa Mungu alikuwa anaelea, Bwana asifiwe, katika maji. Lakini mstari wa 6 inasema ya kwamba naye Mungu akaweza kugawanya ile maji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Mungu aliweza kushinda, Bwana asifiwe, maandiko inasema ya kwamba Yesu aliweza kushinda, na kama yeye alishinda, hata sisi tutashinda. Na akasema ya kwamba atatupatia msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana. Kwa hivyo ukiwa na Roho wa Bwana mpendwa, hautashindwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu atakuelekeza jinsi ambao utatoka katika hiyo majaribu, aidha ni ya maji, aidha ni ya mito, aidha ni ya moto. Bwana atakupatia ushindi na utatokea ukiwa ushindi na utakuwa ushuhuda. Bwana asifiwe. Utakuwa ushuhuda. Naona ya kwamba kuna wakati Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanapita katika moto, mito, katika that river. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kukakuja na upepo na Yesu, maandiko inasema ya kwamba alikuwa amelala pale.
Wanamuuliza, je, mwalimu, haujali tunaangamia? Lakini tunaona ya kwamba aliweza kusimamisha ile mito. Bwana asifiwe, na ikaweza kusimama ile mto, ile upepo ilikuwa inakuja, Bwana Yesu aliweza kusimamisha na ile bahari ikawa shwari. Kwa hivyo katika hiyo bahari ambayo unapitia, mwite Yesu. Tunaona ya kwamba wanafunzi waliweza kumuita Yesu. Kwa hivyo katika ile situation ambayo unapitia, mwite Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Usitafute msaada hata kwa watu wenu. Bwana asifiwe. Unajua, nimekuwa nikiangalia Wakristo saa zingine unapopitia katika majaribu unakuta ya kwamba mtu amekimbia, ama unakuta ya kwamba unaangalia mambo ya kijamii badala kwanza umtafute Mungu, unaangalia na kuna mali, na sisemi ni mbaya, ni kama kuna mali ambayo haikuwa imetolewa, hiyo unakuta ya kwamba hiyo tumeambiwa ya kwamba tuachane na miungu, lakini tumkimbilie Bwana, na tumeambiwa kwamba tumepewa msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana, atakuelekeza. Kwa hivyo sio kukimbia kwenu na kuangalia shida inatoka wapi, kimbia kwa Kristo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu yeye ndiye anaye suluhisho la jawabu la maisha yetu. Bwana asifiwe. Sio watu wenu. Watu wengi tumepoteza sana tukitafuta msaada mahali hapastahili, sio tu kwa miungu, lakini sio tu kwa msaada ya Misri ama kwa miungu mingine, lakini kwa our tradition. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu waliweza kuambiwa ya kwamba hao wanafunzi wako hata wanakulaga chakula hata kama hawajaoga mikono. Akasema ya kwamba mnafuata tradition zenu. Bwana asifiwe, badala kufuata amri za Kristo. Kwa hivyo kanisa la Bwana, wakati tunapopitia katika hiyo mambo ambayo nimesema, ambayo tumefundishwa siku ya leo, ni wakati wa kutafuta msaada kwa Bwana, sio kuangalia ni kama mzazi wako kuna kitu hapo ametoa. Unapoingia katika magoti, katika maombi, kama kuna kitu kama hiyo, Bwana atakwambia. Bwana asifiwe, na anakupatia jawabu, sio kukimbia ya kwamba sijui nani nani. Hiyo wapendwa, wacha tukaweze kuwaza, tukaweze kutazamia Bwana, ni kwa sababu yeye ndiye ako na jawabu la maisha yako. Bwana asifiwe. Na tumeambia kwamba anatujua. Bwana asifiwe. Na tutakapopitia katika maji mengi, katika mito, katika moto, atakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo wewe unapitia mto, wewe unapitia maji, ama wewe utapitia, wacha tukaweze kutazama msaada wetu wa Mungu. Daudi alisema ya kwamba msaada wake hautoki kwa milima, misaada yetu haitoki kwa miungu, misaada yetu haitoki kwa mababu zetu, lakini msaada wetu unatoka kwa Bwana. Tukaweza kutazamia Bwana na tukaweza kuvumilia, na ni lazima tuwe watu wako na mioyo mikubwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu majaribu yatatupata, lakini tukiwa na mioyo mikubwa tutavumilia na tutakuwa washindi. Kwa hivyo Bwana wabariki, waweze kusimama.